Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mashabiki ambao wamejitokeza hapa wanachukua tiketi za kwenda kuangalia fainali ya kihistoria The Young Africans na USM Alger. Niko na brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Fresh niambie.
Kwa majina ni nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa majina anaitwa Abdalla Chilonga, mkazi wa Mbagala.
Shabiki wa The Young Africans.
Wa kutupwa.
Sawa sawa, unatokea Mbagala unasema eh?
Naam.
Sasa hivi uko Jangwani hapa, kitu gani kimekuhamasisha zaidi kuja kukata tiketi makao makuu?
Hii ni kwa sababu hapa na kufanya kazi na maeneo ni karibu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kuja kupata tiketi kwa urahisi zaidi.
Sawa sawa, lakini leo tarehe 25, si ndio? Mchezo tarehe 28. Mbona mapema sana?
Yaani hata hapa yenyewe nimechelewa, ilibidi toka jana, sema ndo mambo ndo ya fedha kidogo yalikuwa tofauti na mizunguko wa kazi ndio hivi. Lakini kwa mzuka wa mechi jinsi ulivyo, kwa ukataji wa tiketi leo nimechelewa vile vile yani. Si unajua mchezo uliokuwa mbele yetu ni mkubwa sana. Kwa hiyo hamasa inabidi iwe mapema zaidi. Na maana hapa sasa hivi unajiandaa, unachukua tiketi yako mapema. Unachukua tiketi yako mapema, na maana hapa siku zilizobakia ni kufanya kazi tu kwa siku hizi kuanzia leo mpaka Jumamosi na Jumapili hakuna kazi. Ni kwa ajili ya kufanya kitu kimoja tu, kwa ajili ya kwenda kuishangilia timu tu na kufanya mambo mengine basi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ambao mpaka sasa hivi wako nyumbani, hawajaangalia swala la tiketi, anategemea siku ya tarehe 28 kuja Benjamin Mkapa. Unamwambia kitu gani?
Namwambia awai mapema kwa sababu tiketi zile na voice zinaweza zikawa chache zaidi. Kwa sababu huu tu hapo unapoona kwa leo tu watu washakuwa hivi, na maana kwa kesho hadi kesho kutwa watu watakuwa wengi zaidi ya hapa. Na maana cha msingi wawahi tu mapema kwa kukata tiketi nao wajumuike kwa pamoja, tujumuike wote kwa pamoja uwanjani kuangalia.
Sio kwa Yanga tu au sio?
Wote yoyote ule.
Karibisha na mashabiki wa Simba.
Wote shabiki wote wa Azam, wa Simba, wa Kagera Sugar, yoyote ule, mpenda soka yoyote ule anaruhusiwa kuja kukata tiketi kuja kuangalia show ya taifa.
Kuna wengine wako busy kupokea wageni sasa.
Aliyokuwa busy kupokea mageni mwache aendelee na shughuli yake. Lakini anayejua michezo ni nini, anayejua soka ni nini na furaha ya soka nini, atakuja kuangalia mchezo.
Sawa sawa.
Atakuja kupokea mgeni, mwache ampokee mgeni, kila mtu na roho yake, kila mtu na nafsi yake.
Neno la mwisho, naona unakaribia hapo, tupige story na mwingine ni lipi? Neno la mwisho kwa shabiki wa Yanga ambaye anakutazama sasa hivi wa Young Africa.
Maneno ya mwisho yani hapa mimi naona bado tuzidi kuongezeka. Kama uwanja ni watu 60,000, ingewezekana serikali itoe ruhusa kwa siku moja tu waingie hata 80,000 kwa siku. Yani wazidi kuongezeka zaidi ya watu, zaidi ya wale wa kawaida wa kujaza uwanja.
Sawa sawa.
Yani tuzidi kuongezeka zaidi ya hapa.
Sawa sawa.
Yani kama tiketi ni 60,000 basi wao hata 80,000, somba hata kwenye ngazi waje kukaa.
Waje 80 mule.
Yani hadi kwenye ngazi waje kukaa.
Sawa sawa. Sasa mimi nakutakia wana shughuli njema.
Hamna shida ndugu yangu.
Tunaendelea kupiga story na wadau wa soka, mashabiki wa soka. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo kuelekea mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga na US Monas, Yanga na USM Alger kutoka kule Algeria, ambao wametizi tayari wako njiani wanakuja kwenye ardhi ya Tanzania kuja kuongea, kuja kupiga fainali hii ya kwanza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mambo vipi? Tupige story kidogo.
Haina shida.
Shwari.
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Ramadhani.
Juma Ramadhani. Bana kwa hivi kidogo hapo namuona.
Yeah.
Juma Ramadhani kutokea wapi?
Kutoka Bagamoyo.
Sawa, sogea kwa mbele kidogo, tarudi kwenye foleni yako. Sogea kwa mbele. Sogea hapa. Hapa hapa.
Yeah. Kutoka Bagamoyo.
Kutokea Bagamoyo?
Yeah.
Bagamoyo Pwani.
Yeah. Pwani ya.
Okay. Kitu gani kimekuhamasisha kutoka Bagamoyo mpaka hapa?
Ni mapenzi. Mapenzi.
Tiketi lakini hata kwenye simu unanunua.
Yeah, ni mapenzi tu kuja au kuna biashara zingine nimekuja kufanya kama je kuchukua tiketi hapa Jangwani. Ili sipate usumbufu sumbufu. Ukiingia kwenye simu nataka kufika pale Taifa kuingia ingia maana network nini, najua Jumapili na kwa siku kubwa kila mtu anatamani kuingia uwanjani.
Uwanjani kila mmoja. Sasa nimeona bwana nije kupata hapa tiketi kabisa ili nisiondoke upate usumbufu sumbufu kabisa kwenye simu. Yeah.
Sasa fainali hii unaenda kuishuhudia kwenye mzunguko au unachukua tiketi aina gani?
Mimi nachukua ya mzunguko tayari ya kawaida ya Tanzania, ni wote wa kawaida cha Tanzania tupate kuangalia, kufurahi pamoja na Yanga. Yeah.
Zipo za free zile au wewe
Kuna wengine hawana kabisa uwezo wa kununua 5,000 wa hali ya chini kabisa, sababu Watanzania tupo hali ya chini kabisa. Kuna wengine 5,000, mwingine anamwachia mkewe nyumbani apike, akisa ile ilizonunuliwa mama alizotoa za msaada wapewe ambao hawana uwezo kabisa. Ya, si ambao tuna uwezo wa kupata 5,000 tuje tununue wenyewe. Ya.
unaona kuna mchezo wa aina gani? Kwa sababu ndio fainali ya kwanza, nadhani hata wewe kuishuhudia kwako ndani ya ardhi ya Tanzania.
Na nafikiri yani ni kitu ambacho kama Mungu ametupa zawadi hivi. Yaani tumeletewa na Yanga zawadi ambayo sikuwahi kufikiria kama itakuja kutokea kushuhudia fainali ya yani ligi ya mabingwa, ligi ya shirikisho barani Afrika. Sikuwahi kufikiria kitu kama hicho kama itakuja kutokea Yanga kucheza fainali. Najisikia furaha sana, yani siwezi kuamini. Na enjoy sana. Yeah.
Unategemea kuona performance ya mchezaji gani? Najua wachezaji wote unaweza kuwa unawakubali, lakini kuna yule mchezaji ambaye ungependa kumuona king'ara zaidi kwenye mechi hapa nyumbani.
Yeah.
Ni nani?
Ni Djigui Diarra. Ningependa Khalid Aucho kama asinge na kadi tatu angewepo. Ana utulivu wa timu, anatuliza wachezaji zake, kichwani ipo confidence, anaelekeza muda gani wa kwenda kupandisha timu, muda gani wa kutulia, muda gani wa kucheza faulo, muda gani wa kumuita Kibwana rudi nyuma, Kibwana nenda. Yani Diarra, Khalid Aucho wana ile performance hali ya juu, wana uzoefu, umeona, wanauelewa na mashindano haya. Ni wachezaji ambao wakubwa, najitamani Khalid Aucho akiwepo kwenye timu kwa Yanga inatulia, yani inatulia kabisa. Sana hii ni timu ambayo inaeleweka, inacheza hivi, inaifanya hivi.
Sawa sawa, unawaambiaje watu ambao wako nje na Dar es Salaam, kwa sababu kuna wengine wanaona sasa hivi kupitia YouTube channel kama hivi, tiketi tayari zimeanza kuuzwa kwa wingi sana, kwa fujo sana Dar es Salaam, watu wengi wanajitokeza. Unamwambiaje mtu ambaye yuko mbali na dimba la Benjamin Mkapa? Ina maana yeye sasa yuko nje ya mkoa, mpaka sasa tiketi zinauzwa, inawezekana zikaisha.
Tiketi zinaweza zikaisha, sababu tiketi hivi ninavyosikia tayari nusu ya tiketi tayari zishanunuliwa. Kama ambaye mtu yupo mkoani ajitokeze, kama hana uwezo aiombe tu Yanga huko ilipo, kama ana uwezo ajisogeze tu karibu tu enjoy Benjamin Mkapa. Ni kitu wananchi wote.
Neno kwa mashabiki ambao sio wa Young Africans ambao pia wanahitaji kuja kuona mchezo. Wengine wanataka kufika Benjamin Mkapa, wanataka kuangalia kwenye TV, lakini wanatamani yani ingekuwa nao pati ya mchezo wa fainali ambayo inachezwa kwa miaka hivi karibuni kwa mara ya kwanza, japokuwa kuna story zishatengenezwaga kwamba ishai kuchezeka.
Hizo story za miaka 73, 90 na ngapi huko ni vitu ambavyo mimi mwenyewe na miaka 26 si 27 sijawahi kushuhudia. Umeona? Ni hivyo vitu ni story tu, hatujawahi kushuhudia. Na kama mtu ambaye akija aje atuoneshe hata kwenye picha, ni hivyo, ni vitu vya zamani. Sio wewe kuna mtemi kama na mtemi. Hii ni kombe la mandoa na kafu wenyewe, kafu. Yani ndani mandoa kofu kafu wenyewe. Yaani mimi nawaambia tu hao makolo waje tu, waje wajifunze. Ya sisi ni baba zao, sisi ni wazazi wao, waje tu. Ni furaha, waje wa enjoy. Yanga ni raha, tu waje wa enjoy tu, soka safi kabisa, wenyewe watafurahi.
Sasa mimi nikutakie hapo upite kwa sababu foleni yako imekaribia bwana. Mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Shwari.
Alhamdulillah.
Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Yusuf Ali Jeta.
Yusuf Ali, umetokea wapi? Magomeni tu hapo kumbe.
Hapa kwangu nimeupiga sana hapa Kaunda.
Nataka kujengwa uwanja hapa bwana wa Young Africa.
Kipindi hicho nimeupiga sana ni hapa mimi nyumbani kwangu.
Wewe uwanja ukijengwa hapa unavuka zako barabara tu na timu.
Yani hapa mimi sio mgeni yani. Hapa mimi ni nyumbani kwangu nimeupiga, na mimi mwana wa familia, mtu wa mpira. Hata baba yangu alikuwa mchezaji mpira, akacheza kwa kiwango kikubwa sana nchi hii.
Unaona utakuwa mchezo wa aina gani? Fainali inakuwa ni fainali yako ya kwanza bila shaka kuishuhudia, sio?
Hii ni fainali yangu ya kwanza ya CAF Confederation. Ila fainali ishashuhudia nyingi, kwa sababu unapozungumza fainali ishashuhudia fainali ya Edex ambayo ilikuwa inachezwa Kariakoo Lindi na Simba, shamba la bibi kipindi hiko tulikuwa naita uwanja wa Taifa, uwanja Uhuru. Umeona? Nishashuhudia fainali ya Kagame, Yanga anacheza. Kwa hiyo fainali ya CAF hii ni ya kwanza. Hiyo 93 mimi nishazaliwa nilikuwa nimesikiliza kwenye redio, lakini sio fainali hii. Unaona, kwa sababu mdhamini alikuwa Masudi Abiola, Mnigeria ambaye kwa anataka kugombania urais, na hii mdhamini ni Toto lakini ni CAF. Hiyo 93 kulikuwa na mashindano matatu ya CAF. Alituwakilisha klabu bingwa Afrika Alituwakilisha timu moja kutoka Zanzibar. Kafu shirikisho alituwakilisha Pamba. Kwa hiyo sijui Simba wanasema walicheza fainali ya Kafu kombe gani, lakini ilikuja la Bonanza Masudi Abiola. Leo wewe mwanahabari nikikuuliza kuna kombe limeandaliwa na Kafu Super 8, Simba naenda kwa kigezo gani kutoka Tanzania? Unaweza kunielezea? Super 8 Simba naenda kwa kigezo gani ambao kachaguliwa? Bingwa wa NBC ligi Yanga, tunaenda kucheza fainali ya Azam Federation, hatujajua kati ya mimi na Azam, unaona? Pia nacheza fainali ya CAF Confederation, Simba mwache, Simba naenda kwa kigezo gani Super 8? Kwa hiyo tunatakiwa tuongee vitu vya football. Simba ni timu kubwa, tunawaheshimu, wamefika robo finali klabu bingwa Afrika, wamefika robo finali CAF Confederation, lakini napofikia hili ni jambo la kitaifa kwa sababu Afrika Mashariki, unaona, timu ya kwanza kucheza CAF Confederation baada ya kubadilishwa ni Yanga hii hapa 2023. Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa tutoe hamasa na nyinyi wanahabari muhamasishe watu, muelezee kama historia ulikuwa ufahamu, ndio hiyo tunakupa ili watu waje kwa wingi. Hili ni jambo la kitaifa. Yanga atapokuwa bingwa hata TFF nao kuna percent wanapata kupitia Yanga Afrika. Pia nchi inapata kwa sababu kuna wageni watakuja kuangalia, unaona? Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunafaidika katika finali hii. Afu isitoshe kiafrika bado sisi tunakuwa kama watetezi wa Afrika. Hatuweki katika ubaguzi. Waarabu ni Waafrika na wapo katika bara letu la Afrika. Lakini je, kila siku ni Waarabu? Mwaka jana CAF Confederation wamecheza Berkane ndio kwa bingwa Waarabu. Champion League wamechukua idadi ndio ambao wamerudia tena wale wale. Si timu za Afrika ziko wapi? Miaka nyuma tulikuwa tunasikia wa Nigeria, Enyimba, sio nani, sasa hivi wamepotea katika tansia ya soka. Huu ni wakati wetu na sisi umekuja Tanzania. Kwa hiyo inabidi tuitumie fursa hizi tushirikiane, na nashukuru Mungu TFF wameonyesha ushirikiano. Kwa hili wamejitoa na kusimamisha ligi kwa kupisha fainali. Wameheshimu sana. Unaona, tumebadilika katika mpira. No, naweza kupiga hatua moja, na pia Nabi inatakiwa tumheshimu sana, sio Yanga, Watanzania wote. Nabi anatakiwa tumheshimu kwa kitu ambacho amekifanya. Leo hii safu ya Yanga ambayo imeipeleka nusu fainali, ukiangalia ukiacha goalkeeper, lakini nyuma wote ni Watanzania. Nikikurudisha hata kipindi cha Maximo ambayo ilikuwa timu ina hamasa Rais Jakaya, unaona, tulikuwa tunaona timu yetu ya taifa inaenda inapiga hatua moja, ilikuwa moja ya virabu mfumo ambao tumeuchukua. Leo Nabi akikaa kama TFF atataka kukaa naye vizuri na kumshauri na kutaka timu yetu ya taifa ifanye vizuri, basi fursa mojawapo kumuita yule mwalimu, kuwatumia vijana wa Kitanzania. Unaona vile sasa hivi ukita timu ya taifa, mimi sidhani kama ule ukuta Yanga utauacha. Ikiwa mwalimu leo anaangalia ule ukuta Yanga, namba 2 anavyocheza Dickson Job, namba 3 Kibwana Shomari, namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni ukuta imara sana katika CAF Confederation. Kwa hiyo unaachaje kuita timu kama ile katika taifa lako? Kama umeangalia, nashukuru sana.
Maoni yako, maana foleni yako imekaribia bwana.
Asante sana.
Sasa maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.